Sauti ili waweze kupata usaidizi kupitia ushauri nasaha na mbinu zingine mwafaka za kupata nafuu na kuepukana na athari ambazo huenda zinawakodolea macho. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya kupinga migogoro na vita, yani World Non-Violence Day, iliyoandaliwa katika chuo cha KMTC Bewa la Nairobi, washikadau mbalimbali walisifia hatua ya chuo hicho kwa ushirikiano na UNESCO kati ya washirika wengine ya kuasisi ujenzi wa vituo vya kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi wote wa vyuo huku nchini. Mpango huo ulikuwa ni chini ya kauli mbiu ya Safer Campus Campaign, hatua inayoazimia kuwawezesha wanafunzi kuwa na mazingira bora na salama ya kusoma na kuwafikia malengo yao bila vikwazo.
I recall listening to those testimony, the lived experiences with the GBVs. They were very touching, particularly if I see tears come, I see people feel almost desperate. It tells us of how painful the survivors handle GBV cases. And it is something, it's a scourge that we cannot let to go on. Somebody must take action. And I think what is happening here is remarkable today, that I've seen your gender desk, it is very elaborate. I've seen your wellness center, and these are important steps that most of your students and colleagues will be able to come and express themselves.
But to mention that we work as a service delivery, and in 2021, ActionAid did a study and realized that 40% of the female students in universities suffer gender-based violence. In 2020, when we had COVID-19 and a shadow pandemic, we had 66% of all university students having experienced gender-based violence. Just last year, April 2023 to March 2024, at the Gender Violence Recovery Center, we had 3,744 survivors of gender-based violence. 228 of them were university students. And I'm sure that there were many more, it's just that they didn't mention because they don't have to say that they're university students or they come from tertiary higher education learning institutions.
Na